Unaona siku ya leo, siku ya Alhamisi, Alhamisi Kuu, Yesu alifanya maigizo. Haleluya. Yesu alifanya igizo. Na siku ya Ijumaa kile alichokuwa anakifanya igizo akakifanya kwa matendo. Halo, kwa sababu alijua fika kesho yake ninaenda kufanya jambo hili kwa matendo. Sasa igizo si kila mtu anaweza akalielewa igizo. Hata hapa wakija vijana wakaigiza mpaka uangalie kwa jicho lingine, hapo walikuwa wanamaanisha nini? Haleluya. Sasa habari za Kristo sio wote wanazijua vizuri, kwa sababu ni vitu ambavyo kama vilikuwa vimefichwa, kwa sababu ni vitu vya rohoni, alikuwa anajaribu kuvieleza kimwili. Vitu vya rohoni anajaribu kuvieleza kimwili. Sasa mtu ajaribu kutueleza utamaduni wa Marekani wakati sisi wa Marekani. Inahitaji usikize kwa makini ili uweze kuelewa utamaduni ambao sio wa nchi yako. Haleluya. Kwa hiyo kabla hajafanya kwa vitendo, alijaribu kuigiza kile anachoenda kufanya kesho yake. Kwa hiyo ndio maana siku ya Alhamisi, siku kama ya leo, kabla ya kesho yake kufa kwake Yesu, Yesu alifanya vitu viwili vikubwa. Haleluya. Yesu alikula na wanafunzi wake, lakini la pili aliwaosha miguu. Lakini vyote hivi alikuwa anafanya igizo ya kile kitakachofanyika kesho yake siku ya Ijumaa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo leo nataka nikueleze ile igizo Yesu alikuwa analenga nini. Haleluya. Na kesho tutaelezana uhalisia aliofanya sasa baada ya igizo la jana yake. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nisomee Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16.
3:16. Na neno la Mungu nasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Rudia. Hebu sikiza vizuri neno hilo. Sikiza vizuri neno hilo.
Yohana sura ya 3 mstari wa 16, neno la Mungu nasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, haleluya,
hata akamtoa mwanawe wa pekee,
hata akamtoa mwanaye wa pekee,
ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Mungu mbinguni alimtoa mwanaye wa pekee, haleluya, ili kila yeyote atakayemwamini, ili kila yeyote atakayemwamini asipotee. Kwa hiyo nia ya kwanza ya kumtuma Yesu duniani, haleluya, ilikuwa watu waweze kupata uzima. Haleluya. Na hii uzima ili upate ndani ya Yesu, ilikuwa kwanza umwamini. Na ulipomwamini, then uzima unafanyaje? Unakujia. Mungu aliupenda ulimwengu, Mungu aliupenda ulimwengu akamtuma mwanaye wa pekee. Haleluya. Ili kila mwaminie asipotee na akapate ule uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nia yote kitabu kizima cha Biblia kinaeleza habari za ujio wa mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujio wa mwana wa nani? Wa Mungu ambaye ni Yesu. Na huyu ujio ulikuwa unalenga kuwaletea watu uzima ambao walikuwa wamepoteza. Uzima wa nini? Uzima wa afya. Uzima wa nini? Uzima wa utajiri. Uzima wa nini? Uzima wa ndoa. Uzima, kila kitu. Uzima wa maarifa. Haleluya. Lakini shida kubwa. Hebu Yohana 1, Yohana Mtakatifu 1:11. Shida kubwa Huyu mtu alipofika hakujulikana, hakueleweka. Bwana sasa, watu wangepata uzima, wangemjua wangepata uzima, watu wangepata, lakini hakujulikana, hakujulikana, hakujulikana kwa wengi mpaka leo. Hata wakati ule bado yupo yeye mwenyewe hawakumjua mpaka leo. Haleluya, watu hawakumjua. Na leo nataka nikuongee kidogo namna ya kumjua huyu Yesu. Bwana sasa, na usifikiri utamjua hivi, inahitaji muda. Bwana sasa, inahitaji bidii, na unapofanya bidii, yeye mwenyewe ndiye atakayeendelea kufanya umjue zaidi. Yeye mwenyewe ndiye atakayeamua sasa kwamba leo nakupeleka hatua hii, leo nakupeleka hatua hii, leo nakupeleka hatua hii.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu kumjua ni neema, maana ukimjua ndani yake kuna uzima. Nisome hapo.
Yohana 1:11 anasema alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea.
Ndio. Bahati mbaya sana Yesu alipozaliwa, Mungu alipomleta ili watu wapate uzima, Biblia inasema alikuja kwa walio wake, lakini walio wake hawakumpokea. Bwana sasa hawakumpokea. Na kwa kuwa hawakumpokea, ndio chanzo cha machozi, ndio chanzo cha masikitiko, ndio chanzo cha umasikini, ndio chanzo cha ghasia zote zinazoendelea duniani. Alikuja kwa walio wake, lakini walio wake kwa bahati mbaya hawakumpokea. Bwana sasa, kwa sababu lazima ujue hii, tunasema Mungu ni mmoja, Mungu ni Yesu mwenyewe anasema bila mimi hakuna atakayemuona Baba, bila mimi hakuna atakayemuona Baba, hakuna mbinu na mbwembwe nyingine. Haleluya. Na tunajuaje ni kweli? Yule aliyemwamini tunaweza kuona mahadi za Yesu tofauti na yule anayeamini kingine. Bwana sasa, tofauti na anayeamini nguvu nyingine au mtu mwingine. Haleluya. Alikuja kwa walio wake.
Anasema alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea,
Wala walio wake hawakumpokea.
bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu,
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu,
ndio wale waliaminio jina lake.
ndio wale walioliamini jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wote waliompokea Yesu wakati ule na wakati huu. Haleluya. Ukishampokea Yesu, cha kwanza na kufanya kuwa mtoto wa Mungu. Anakupa, Biblia inasema anakupa uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu. Anakupa uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu. Anakupa uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwezo. Yesu anayempokea Yesu, kitu cha kwanza anakupa uwezo. Haleluya. Kwa hiyo yule ambaye ampokee Yesu hawezi kuwa na uwezo. Hawezi kuwa na uwezo. Ndio maana tunahitaji wewe ambaye unamjua huyu Yesu na yule ambaye, lazima uwezo wenu utofautiane. Tunatarajia uwezo wenu utofautiane. Mkienda sokoni uwezo wako wa kuuza utofautiane na huyu ambaye ana Yesu. Ukienda afya yako tofautiane na huyu ambaye ana Yesu. Yule ambaye ana Yesu akilazwa mara tatu kwa wiki, wewe mwaka mmoja itokea ajali ulazwe mara moja. Na hiyo tuseme imetokea ajali, basi imepita. Ikiwezekana kwa miaka 10 ugue mafua tu. Make aliwapa uwezo. Aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Wana wa Mungu hawaugui. Wana wa Mungu hawana madeni. Haleluya. Wana wa Mungu wana uwezo wa kuponya watu wengine wanaoumwa. Wana wa Mungu wana uwezo wa kumiliki na kutawala. Waliompokea aliwafanya kuwa wana wa Mungu. Haleluya. Ndio asema sasa mbona bado naumuumwa na Nimeshamkiri Yesu. Ni hatua unaendelea hujamjua vizuri. Kumjua Yesu kunahitaji ni shule. Na imefika mahali fulani kama nilivyotangulia kwamba inafika sasa. Baada ya wewe kuwa umefanya bidii, baada ya wewe kuwa umefuata yale maelekezo unayoelekezwa, anaanza kukufundisha namna ya kumjua ili akufanye kuwa mtoto wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa nia ya Yesu kuja ilikuwa ni kuleta uzima, ilikuwa ni kuleta upendo. Haleluya. Na igizo alilofanya siku ya Alhamisi ya kuwanawisha mitume miguu, Bwana Yesu asifiwe sana, lilikuwa linalenga, ilikuwa ni maigizo. Yesu alikuwa akifanya igizo, alikuwa akifanya igizo ya vitu vya mwilini akilenga vitu vya roho. Haleluya. Ndio maana baada ya kuwanawisha miguu alisema, na nyinyi fanyeni hivyo hivyo. Akawaambia, mmeelewa nilichofanyia, na nyinyi fanyeni hivyo hivyo kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitendo cha Yesu kuambia mnywe damu yangu na mnywe mwili wangu, haleluya, ilikuwa bado ni igizo. Yesu hakumaanisha kwamba watakata nyama yake na damu yake wale, no. Ilikuwa ni igizo. Bado alisema nabadilisha mgao wa mzabibu kuwa damu yako na nabadilisha mkate huu, ilikuwa bado ni igizo, akiwaeleza kwamba, haleluya, kwamba naomba nikufafanulie, maana hivi ni vitu vya roho. Maana sasa bado leo kuna watu wanashika maiki hata hawavijui vizuri. Haleluya, hata hawavijui vizuri. Yesu siku ya Alhamisi alichokuwa anaimaanisha, alikuwa anamaanisha vitu vifuatavyo: kuwanawisha wanafunzi wake miguu na kuwapa kushiriki nao chakula, kwamba ule mkate ni mwili wake na ile damu na ule na ile juice, ile ilikuwa juice kopi ya kutoka dukani au ya kusana, lakini akasema hii ni damu yangu, na akamwambia fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Haleluya. Alikuwa anamaanisha nini? Haleluya. Najua hawakumuelewa, eh? Hawakumuelewa sana. Mpaka wanafunzi wake walianza kunung'unika, atatupa nyama yake tu ile, damu yake tu. Mambo gani? Mafarisayo hawakuelewa. Wakati anasema hivyo kanisani hawakumuelewa. Hata na wewe, hata na mimi wakati ule nisingemuelewa. Imagine nakuja hapa nasema nitakuwa damu yangu mnywe, halafu na nyama yangu mtakula, halafu mtakuwa na uzima. Mimi najaribu kuongea nini? Yesu alikuwa anajaribu kueleza vitu vya roho kuviweka katika mwili ili watu waweze kuelewa vizuri. Haleluya. Kwa sababu tafsiri andiko hapo hapo 6 hapo Yohana 6 kwenye 41 humo. Haleluya. Kwa sababu watu hupenda chakula. Haleluya. Watu hupenda chakula kuliko karibu vitu vyote. Watu hupenda kinywaji kuliko vitu vyote. Halo. Yesu anakuja anasema, nawapeni mwili wangu na nawapa damu yangu mnywe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili yule mtu anayekula mwili wa kwangu atakuwa amenipenda, na yule atakayekunywa damu yangu atakuwa amenipenda, kwa sababu kesho yake ninaenda kutoa damu yangu msalabani na mwili wangu naenda kuchomwa mkuki msalabani. Haleluya. Na hili litakuwa ni agano, utakuwa ni mkataba kati yangu na nyinyi. Tunapoweka mikataba, Bwana asifiwe sana. Tunapoweka mikataba, mfano nimenunua kiwanja, inabidi nilipe hela, alafu na wewe unipe kiwanja, si ndio hivyo? Alafu tunaweka maandishi, ile hela ni gharama, alafu kiwanja ni kile, ni hiyo gharama niliyotoa, si ndio hivyo? Huo tunaweka mkataba. Na hiki pia ni cha kufanya.
Haleluya. Ili aweze kukupa uzima, ili aweze kukupa uwezo ambao watu walikuwa hawana. Haleluya. Alipaswa atoe damu yake kama sadaka, na alipaswa atoe mwili wake unyongwe pale msalabani kama sadaka, na akasema hivi, ili mwe mnakumbuka jambo hili nililofanya tarehe fulani siku ya Ijumaa, mtakuwa mnachukua juisi na mnachukua mkate, alafu mnarudia maneno haya, alafu mkisema tu ile roho itakuwa inaingia mara moja kwenye hivi vitu. Lakini kitendo hicho kitakuwa kinawakumbusha nilichokifanya siku ya Ijumaa. Bwana Yesu, kwamba nimewapenda, nimewapa mwili wangu ule chakula chenu ili mpate uzima, kwa sababu katika maisha ya mwili chakula ndicho kinaleta uzima kwenye mwili wa watu. Kwa hiyo na kinywaji ndicho kinafanya damu iongezeke. Mtu akinywa juisi damu inaongezeka. Damu na mwili ndio vinatengeneza mtu. Bwana Yesu, uweke mkakati wa kumpokea Yesu.
Aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake
Aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio wale waliaminio jina la nani?
la Yesu.
Full stop. Full stop. Haleluya. Kwa hiyo lazima ufike mahali fulani uliamini jina la Yesu. Haleluya. Na ili uliamini jina la Yesu, lazima ujifunze habari za huyu Yesu. Usiishie kuwepo kwenye kitabu cha kanisa tu kwamba na wewe ni mshirika. Haitakusaidia kwenda mbinguni. Haitakusaidia kutawala katika ulimwengu wa roho. Lazima jambo hili uliwekee mkakati maalum. Haleluya. Lazima uliwekee mkakati maalum. Kama Yesu mwenyewe alivyoamua kwa makusudi, akaamua ulimwengu wa roho wa maamuzi. Watu wanafikiri vitu ni vyepesi. No, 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 sio vyepesi kama unafikiri. Bwana asifiwe sana. Huyu baba aliacha enzi, akashuka, akaishi. Yaani kitendo cha Yesu kushuka duniani kuishi na wanadamu sawa sawa na wewe umefuga bata wako, umewapenda sana bata wako, unataka kuwafundisha tabia njema, alafu ujifanye bata, ujifanye bata, uanze kujinyea bata kwa anajinyea, si ndio hivyo? Alafu anakukunya hapa kuliko anakukaa unatolana, eh? Bwana asifiwe sana. Usifanye bata. Ndiyo thamani ya Yesu aliacha Mungu kuwa mwanadamu. Huyu mwanadamu anaenda chooni, Mungu haendi chooni. Bwana asifiwe sana. Mungu hatukani. Yesu aliacha akaanza kwenda chooni kama wanadamu, akaanza kutukana kama wanadamu, akawekwa msalabani kama wanadamu. Ni sawa sawa na wewe uvue utu wangu uwe bata. Bwana asifiwe sana. Alafu bata uanze kusulubu na kuzomea na kutukana. Hii ndio maamuzi Yesu aliyoyafanya. Ajili ya ukweli na uongo walimkimbia.
Kingine nashukuru Mungu baada ya kuamua kumfuata Yesu, naona mambo yangu yanaenda vizuri katika swala la uchumi. Situmii nguvu sana.
Uchumi.
Nilikuwa naweza nikatumia nguvu sana kutafuta pesa, lakini sasa hivi nimekuwa mwaminifu, natoa zaka. Kwa hiyo naweza nikatafutiwa, tunaitwa tu njoo kuna kazi. Pili, nilikuwa nikiota ndoto mbaya sana, lakini baada ya kumpokea Yesu sasa hivi nalala vizuri.
Usiku ulikuwa unapambanishwa.
Ndio, ndio.
Sasa hivi unalala kama mtoto. Mambo wakati. Halo? Watu wa mtaani hawajui vitu kama hivi. Hawajui. Na hata akienda anashuhudia utasema anasema tu. Lakini inabidi ujiulize, kwa nini huyu amefikia level hii? Mimi bado ngali tuko kanisa moja na mchungaji wetu ni mmoja. Halo? Lazima ujiulize swali la msingi. Kwa nini mwenzangu amefikia level hii? Leo alikuwa halali analala. Leo tenda zinamtafuta zenyewe. Haleluya.
Mchungaji wetu ni mmoja, kanisa ni moja na mlango ni mmoja. Kwa nini? Kuna mahala hujaelewa kuhusu nani? Wala usije ukajiliwaza kwamba unajua kila mtu na wakati. No, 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 no. Yesu ni wa sasa hivi. Kuna mahala bado unavuta miguu nyuma. Hebu nisomee Yohana Mtakatifu sura ya 13.
Yohana Mtakatifu
Sura ya 13.
sura ya 13 mstari
Anzia tu hapa.
13:1. Basi kabla ya sikukuu ya Pasaka,
Basi kabla sikukuu ya Pasaka.
Yesu alijua ya kuwa saa yake imefika
Ndio.
atakayotoka katika ulimwengu.
Watakukimbia. Ulikuwa mnaulizia kwa sasa mganga tunamtoa wapi? Ili tulipate lile mwanaume ile tulipate tulipige juju kwanza alafu ndo anze tulichune. Mnasema mganga yuko mahala. Au watakukimbia kwanza. Au utawafukuza. Utaona wanakukimbia. Lakini ukiona bado uko nao, bado unasafiri. Na hivyo una uwezo wa kuwa mwana wa nani? Ina maana mapepo yatakuenjoy. Mapepo yatakuenjoy. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu, si unanisikia vizuri? Ukifanikiwa kuwa mwana wa Mungu, utakuta umefanya uchawi njiani, watu wanaopita hivi, wewe utapita. Wanaotoka chuchu. Maana wewe ni mwana wa nani? Utakuta sijui wa damu iko hapo, sijui wamevunja vyungu, ujinga huo pa pa pa. Alafu utabaki na kushangaa. Mwana Mungu wako, maana wewe ni mwana wa nani? Ipo raha ndani ya Yesu. Acha maneno tunayosikia mtaani. Kwa Yesu kuna raha. Unamjua Yesu? Unahitaji kumjua. Haleluya. Hebu tueleze.
Hata wakati wa chakula cha jioni, na Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simoni Iskarioti moyo wa kumsaliti.
Hata wakati wa chakula cha jioni. Ndio.
Yesu ali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake, na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu, aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatoa kitambaa akajifunga kiunoni.
Ndio. Ndio. Aliondoka chakulani.
Kisha akatia maji katika bakuli.
Igizo hilo. Halo. Igizo la pili. Akaondoka chakulani. Haleluya. Hizi alikuwa anafanya mifano. Kuna makanisa mengine wenyewe wanaosha watu miguu. Sasa naelewa hapo wanashia. Lakini Yesu alikuwa anajaribu kutuonyesha kwa matendo, akiigiza kile ambacho inabidi tukifanye baada ya yeye kuwa ameondoka. Haleluya. Hebu endelea. Akafanyaje?
Aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatoa kitambaa akajifunga kiunoni.
Ndio.
Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu
Akaanza kuwatawaza wanafunzi miguu
na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
na kujifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Hivyo yu aje Simoni Petro. Huyu akamwambia, Bwana,
Bwana.
wewe wanitawadha miguu mimi? Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa,
Yesu akajibu. Halo. Yesu akajua kabisa mimi nafanya vitu vya mwilini, lakini naimaanisha vitu vya nini? Vya rohoni. Watu hawawezi kuelewa. Hii ni mifano. Maana ili uelewe vitu vya rohoni, anabidi atafute vitu vya mwilini ili uweze kuelewa vitu vya kwetu. Sasa akamwambia nifanyalo sasa hivi ulielewe.
lakini utalifahamu baadaye. Petro akamwambia,
Sasa mtu anapokuwa anaokoka, tunapokuwa tunamuuliza uzuri wa Yesu, tunamfundisha, anaona tunampotezea muda. Lakini mwalimu anakazana kwa sababu anasema hivi hajui maana yake, ili atajifahamu baadaye atakapoanza kuona matunda. Unaweza wakati anafundisha kutoa zaka aliona kanisa linatafuta hela. Eti kwa haraka haraka ulipata zaka shilingi ngapi? Uliambia bwana ulibidi utoe zaka kwa uaminifu, Mungu akubariki. Mfano.
Baada ya kuniambia nitoe zaka, Mungu anibariki,
Mawazo yangu yalianza kuingia kichwani.
asema tu kwamba yani, kwa mfano unachukua mshahara wa hela 400,000, unaona uanze kuhesabu 50,000, unahesabu unasikia roho inaanza kuuma, unasikia roho inaanza kuuma, lakini unachukua tu maamuzi magumu.
Elfu hivi unapeleka kanisani. Roho inakuuma. Magumu.
Sasa kwa hiyo mtu ukiwa unamfundisha vitu vya rohoni, vitu vya rohoni ni vigumu. Naomba nisikize vizuri hapo. Vitu vya rohoni ni vigumu kwa sababu havionekani wakati huo. Haleluya. Lakini anayekuwa anakufundisha anakuwa anaviona. Alikuwa anampa kwanza test kama unaweza kuona vizuri. Ukisoma kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 11, anamwambia Yeremia, unaona nini? Yeremia anasema naona mtu huko nyuma yetu. Anasema umeona nini? Anamuuliza tena umeona nini hapo? Kwanza alianza kumtrain. Mungu anahitaji tuone vitu ambavyo haviwezi kuonekana kwa macho ya kawaida. Kabla Elia hajamwachia Elisha upako wake, alimpa sharti moja. Ukiona wakati natwaliwa utapata unachokitaka. Haleluya. Ndio Yesu anamwambia Petro, najua sasa hivi huwezi kunielewa Petro. Mimi master wako kuosha miguu, alafu nitatoa nguo yangu nitaanza kupangusa miguu yako. Uchukua naongea habari ya bata na ujifanye bata. Master Mungu anafungua nguo yake, anakuosha miguu, alafu anaanza kupangusa na nguo yake miguu yako. Petro akasema no, no, no. Wewe ustahili kufanya hivi kwangu, labda mimi nikufanyie wewe. Yesu akamwambiaje?
Yesu akajibu akamwambia, lifanyalo wewe hulijui sasa.
Ninalolifanya sasa Petro, haleluya, ulielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana kanisani tunakuambia tuamini, tunachokuambia amini, amini, kwa sababu uelewe. Haujawa na macho ya kuona kilicho nyuma ya pazia. Kwa hiyo hebu mkubalie mtumishi akupeleka kuongoza, utaelewa sana utakapokuwa umefika. Nasema kumbe huku ndiko nilikuwa napelekwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndicho Petro, Yesu alimwambia Petro, sasa hivi uelewi chochote, lakini utaelewa baadaye. Mwambie jirani yako, utaelewa baadaye. Utakapoanza kuendesha gari utaelewa. Utakapoanza kumiliki nyumba utaelewa. Magonjwa yatakapokimbia kwenye familia yako, ile bajeti ya kwenda hospitali itakapokuwa imetoka, sasa unaanza kusema aha, kumbe huyu Bwana alikuja kuleta uzima na uzima niwe nao tele. Kumbe ndio ilikuwa maana yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kuelewa mwanzoni, huwezi kuelewa. Huwezi kuelewa. Na wewe kama unataka watu wa Mungu wako waokolewe, wapate uzima, wapate maisha mazuri, wawe wasionewe tena na shetani, inabidi uwe na moyo mgumu. Inabidi ukazane kufundisha watu, hata kama wanakutukana, hata kama wanakukimbia, waite tena na tena, kwa sababu hawaelewi wakati huo, hawaelewi chochote. Haleluya. Usimkatie tamaa mtu kwenye mambo ya Mungu. Mambo ya Mungu ni magumu, hayaeleweki kwa wengi. Nikwambie jambo leo, mimi kuna vitu ambavyo siamini. Nimeshatoka kwenye ngazi ya kuamini. Ninajua kwamba hiki ni hiki, ninajua sina haja ya kuamini. Maana kuamini ni kwamba hujui kitu fulani. Sasa wewe amini tu. Amini utafi. Hii amini kwamba hii njia itakufikisha sawa. Sawa baba, unaniamini hii njia itakufikisha pale Baruti. Unaanza kutembea. Lakini kama unajua hii njia, nina haja ya kuamini. Tembea. Ninaelewa, ninajua nitafika Baruti. Ndio maana wakati mwingine watu wakija hapo wanaona wanasema sasa hivi unapona, sasa hivi. Ninajua hii shida hii hapa. Kwa uwezo nilionao na nimeshajua kinachosababisha hiki kitaondoka. Kwa hiyo namwambia mtu kwa sababu ninaelewa. Sasa hivi unapona. Haleluya. Vitu vya rohoni unahitaji kuvijua baadaye. Haleluya. Mtu una uvimbe unasema usiende hospitali. Hiyo usiende hospitali. Ukienda hospitali kufanya operation unakufa. Hii acha tuone. Unasema unataka kufa wewe. Maombi yaondoe uvimbe kivipi? Naambia hiki ukielewa utakielewa baadaye. Haja kuona daktari anasema uvimbe umeenda wapi? Ishaisha. Hata daktari mwenyewe anazidisha uvimbe hauna. Ndio mtu anakuja kuelewa sasa kwamba Yesu ni Mungu. Alikuja kuleta nini?
Uzima.
Yesu akamwambia Petro, nilifanyalo sasa hivi
Hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye.
hujui sasa. Lakini utafahamu baadaye.
Petro akamwambia, wewe utanitawadha miguu kamwe.
Petro akamwambia,
Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna ushirika nami.
Yesu akamwambia, Hauna ushirika.
Simoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia.
Ndio Bwana. Petro aliposikia Bwana Yesu anataka kujiinua kwenye shindano, akasema usishie kwenye miguu. Kama ndio hivyo, kichwa nakupa nini nini, mikono tawaza, vyote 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 Yesu tawaza. Unapaswa uwe na imani kama hiyo. Haleluya. Unapaswa unaposema nimeokoka, ingia mzima mzima. Usije unachungulia. Ikiwezekana na kichwa chukua, Yesu na mkono chukua, na mguu chukua. Haleluya. Ndipo utakapoanza kumjua Yesu vizuri. Ndipo utakapoona faida ya Yesu ya kufa msalabani. Watu wengi tunaongea habari za Yesu kufa msalabani, hatujui, ni kama hadithi, ni kama historia. Na hutaelewa mpaka huo umeingia. Bwana Yesu sasa, nikwambie jambo, kuna watu wengine ambao Yesu anawahitaji. Akija na shida yake ungemwombea namna gani? Yesu akimhurumia ataiondoa taratibu. Atakuja mtu ana shida kubwa hapa hapo itaisha siku hiyo hiyo. Alafu mwenye shida ndogo itagoma. Yesu anataka, anamhitaji. Wakati anaendelea kukazana kuombewa, Yesu anaanza kuingia, anasikia neno, neno linaingia. Neno linaingia. Neno. Na nikwambie kitu kinachofungua sana sio mkono wa nabii. Neno la Mungu ndio linafungua sana. Maana lenyewe linafungua mpaka ufahamu. Ogopa Mungu anasema kwa mapito yako yote usiache maarifa yakaondoka. Mtu akishaelewa ameelewa, akielewa ameelewa, hadanganyiki tena. Lakini unaweza kukuombea ukapona, lakini ukafika pale mtu akakuombea uongo na ukakubali, hakujui, hujui uponyaji umekujaje. Halo? Kwa hiyo ufahamu ni mzuri sana kuliko kitu kingine. Na mtu anayefahamu hata mwenyewe anaweza akajifungua akiwa nyumbani kwake. Kwa sababu ugonjwa ni kitu kidogo sana. Umaskini ni pepo dogo sana kama mtu anajua. Kama mtu anajua. Hii bila Yesu unategemea ile tulihamisha wiki moja bila Yesu kwa usiku. Almost milioni 10 wiki moja kwa Wakristo wao. Halo? Sio nzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ile ya kutawadha miguu, bali yu safi mwili wote. Nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote.
Mmekuwa safi lakini sio wote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Petro, unajua sababu mojawapo ya Yesu kumwachia Petro ukuu kuwa mtume mkuu. Kanisa, unajua Yesu aliacha mkononi mwa Petro. Maka alimwambia wewe sasa hivi ni mwamba, sio Petro tena. Haleluya, sio Simon bali ni Petro. Petro kwa Kigiriki inamaanisha rock, mwamba. Haleluya. Na juu ya kanisa hili nitajenga, na juu ya mwamba huu nitajenga nini?
Kanisa
Wala malango ya kuzimu hayatafanya nini?
haitalishinda.
Hakuna shetani anayemshinda kanisa. Labda kama watu wanatania kwa habari za kanisa. Halo? Kama unatania, unajua kuna kutania, eh? Kuna maigizo. Kuna maigizo kwenye mambo ya Mungu. Unaweza kuwa unaigiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe inaweza ikatoka sana. Haleluya. Tunahitaji Bwana Yesu asifiwe. Na isindikizwe na kitu kionekane. Tunahitaji kitu kisindikize Bwana Yesu hiyo asifiwe. Tuione, tuithibitishe. Tunajua huyu alinawa kichwa, akanawa na mikono na miguu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya Alhamisi Yesu alikuwa anaonyesha upendo. Hebu malizia, malizia, malizia. Anaongea hapa. Kuna kitu anachoongea, eh?
Kwa maana alimjua yeye atakayemsaliti, ndiyo maana alisema si nyote mlio safi. Basi alipokwisha kuwatawadha miguu na kuyatoa mavazi yake na kuketi tena, akawaambia, Je, mmeelewa na hayo niliyowatendea?
Ndio. Ndio. Akawaambia, je, mmeelewa hayo mliyowatendea? Sijasema mwende mtawazane miguu na nyinyi. Hii nafanya igizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa ni nyote kwa viatu mwanze kusugua miguu. Mwenye machacha mwenye nini? Yesu alikuwa anatoa example.
Haleluya. Ndio mwisho Yesu akasema, inawezekana hao hawajaelewa, kijana anaweza kaisha kwenye miguu. Akauliza, mmeelewa? Na ndio maana watu wananawa miguu wanabaki wale wale. Kila mwaka watu wananawa miguu, kila aliyemsikia wanabaki. Yesu akawaambia, mmeelewa?
Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vyema, maana ndivyo nilivyo. Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo kuwatawadha miguu ninyi kwa ninyi.
Ndiyo.
Kwa kuwa nimewapa kielelezo, ili kama mimi nilivyowatendea nanyi mtende hivyo.
Nimewapa kielelezo. Najua maana ya kielelezo? Nimewapa mfano. Haleluya. Muwe watu wa kuhudumiana, wa kujishusha kwa watu wengine, hata kama mna vipawa vya juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Muwe watu wa kutumikia watu. Sijawaachia ubwanyenye. Ndio mamlaka hii nimewapa ya kutoa mapepo na kuponya na kufanya miujiza mikubwa. Lakini hebu muwe watumishi, msiwe mabwana. Ndicho Yesu alikuwa anajaribu anasema mimi ni Bwana wenu, ukweli wenyewe mnaniita mwalimu na Bwana, na ndivyo nilivyo mwanena vyema, lakini nimewanawasha miguu. Fanyeni nyinyi kwa nyinyi, muwe kielelezo, mtumikiane, msaidiane, tuweni watu wa kutoa huduma, sio mabosi. Ndicho tunachojifunza siku ya Alhamisi Kuu. Haleluya. Na ukiwa unafanya hivyo, ukiwa mtu wa namna hiyo, usiwe bosi kanisani, kwa kanisa la Mungu. Jiepushe na jambo hilo. Sasa Mungu anataka kutoa mabosi, wewe msaliti, wewe unayetumwa. Nenda kaangalie. Angalia adhabu utakayoipata. Watu wanatafuta watu wamjue Mungu, wanatafuta namna watu wasimjue Mungu. Angalia adhabu utakayoipata. Haleluya. Halo, unasikia? Ukitaka kumfaidi huyu Yesu, huyu Bwana wa uzima, zuia kuwa bosi kwenye nyumba yako. Usiwe bosi. Mimi nikienda kwenye ibada hapa nasema masaa mangapi? Jumapili. Naingia saa 5 natoka saa 9. Masaa mangapi? Unaona nimekaa. Niko kwenye utumishi. Nimekaa na wewe na ombea hapo. Wewe na wewe fanya hivi. Wewe naombea watu mwenyewe kama nipo mwenyewe.
Amen.
Mimi ni mtumishi, ninapaswa nitumike. Wakati bado hii nguvu imo na vipawa vimo. Bwana sasa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu alikuwa anasema sijawaachia ubosi, nimewaachia utumishi. Jifunze jambo moja. Ukitaka kumfaidi Yesu, ukitaka kufaidi vya Yesu hivi. Haleluya. Hey, hebu hudumia watoto wake. Hebu fanya watoto wake wamjue. Fanya hao watu kwamba waliompokea walifanyika kuwa wana wa Mungu. Hiyo Yohana 1:11. Waliompokea walifanyika kuwa wana, naye akawapa uwezo. Hebu hangaikeni watu wafanyike kuwa wana wa Mungu. Fanya hilo uje uone Yesu atakavyoanza kutembea na wewe. Anasema mimi ndiyo uzima. Haleluya. Mimi ndiyo chakula cha uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Ukisoma Yohana Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 41 kuanzia au 52. Anzia 41 usikie. Atapokea uzima. Haleluya. Yesu tunampokeaje? Hii ni sawa sawa na Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15. Adamu na Eva walipokuwa kwenye bustani ya Edeni. Haleluya. Mungu aliwaambia wale miti yote, lakini wasiguse mti wa mema na mabaya na nini na uzima. Haleluya. Unajua mti wa uzima nani? Ndiye Yesu katika Agano Jipya. Na ndio maana Yesu wakati anasulubiwa anakaribia nani, alienda kwenye bustani akadondosha jasho la damu kwenye bustani ambapo mwanadamu wa kwanza alikosea akala mti wa uzima. Haleluya. Unaona Mungu anawaambia makerubi, anasema mtu huyu amekuwa mkorofi. Soma Mwanzo sura ya 3 mstari wa 22. Anasema sasa tuweke makerubi wasije wakachukua mkono wao, Wakachukua matunda kwenye mti wa uzima wakala wakaishi milele. Hawa watu wakila huo mti wa uzima, wakiendelea kula haya matunda wataishi milele, hawatakufa. Haleluya. Na ndicho Yesu anatuambia, yeye anilaye mimi hatakufa. Haleluya. Ukijua kanuni namna ya kula kwa Yesu, namna ya kuvuta uzima ulio kwa Yesu pale ndani mwako, haufi ng'o. Haleluya. Naomba nikupe kanuni. Hebu kwanza soma 6 kuanzia 52 au kuanzia 41.
Yohana 6:50.
Yohana 6.
Yohana 6:50. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni,
Anasema hiki ni chakula, mimi ni chakula kishukacho kutoka mbinguni. Haleluya. Watu wanaishi wanapokula chakula. Sasa msihangaike na vyakula hivi. Hebu kula kwangu, kula hiki chakula, mimi ni chakula cha uzima. Haleluya. Yesu anajifananisha na chakula kwa sababu watu wakila wanakuwa na uzima. Kweli uongo? Watu wakila wanapata nini? Uzima. Haleluya. Anasema hiki ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni. Hebu kula kwangu hapa uone. Endelea.
kwamba mtu akile wala asife.
Mtu akila hiki chakula hatakufa. Rabashakatekereko. Maya, kwa nini tunakufa? Yesu yuko mbali kidogo. Yesu yuko mdogo ndani mwetu. Haleluya. Kwa nini magonjwa yanatusumbua? Kwa nini watu wanatunyima kazi? Yesu ni mchache, ni kiduchu ndani yetu. Yesu akiwamo cha kutosha, kila ofisi itatamani kukupa kazi. Haleluya. Mapepo yataleta magonjwa, tunaenda kwa nani? Huyu hamna, huyu ni mwana wa Mungu. Haleluya. Mapepo yanajua mwana wa Mungu ni nani na mabashani ni nani. Yanajua huyu ameimaanisha, yanajua amefanyika kuwa huyu amepewa uwezo. Tukimwania atatuua. Mapepo yanajua huyu atatupata mapanga. Huyu ni moto.
Mimi ndimi chakula chenye uzima
Mimi ndimi chakula chenye uzima.
kilichoshuka kutoka mbinguni.
Oh, kilichoshuka kutoka mbinguni.
Mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula nitakachotoa mimi
Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu
ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu.
kwa ajili ya uzima
Wa ulimwengu.
Halo? Nafikiri mambo hayo uyajui, lakini utajua baadaye. Kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Rudia huo mstari.
Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni.
Ndio.
Mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu.
Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Haleluya. Tunakulaje chakula cha Yesu? Chakula cha Yesu ni kumpata Yesu. Yeye anajifananisha na chakula. Haleluya. Yesu alikuwa anatumia vitu vya duniani vinavyoeleweka kueleza vitu vya rohoni visivyoonekana. Halo? Akisema chakula sijui ni ugali, no. Alikuwa anajifananisha na chakula kwa sababu watu wakila chakula na ukila sana chakula unakuwa na kitambi. Ukiona leo mashavu yanakuwa. Haleluya. Wingi wa msosi, wingi wa nini? Wa mashavu. Si ndio hivyo? Wingi wa Yesu, wingi wa uzima. Wingi wa Yesu ndani mwako, wingi wa uwezo wa kuangusha mapepo. Wingi wa Yesu ndani mwako, wingi wa uwezo wa kuangusha miungu iliyoshindikana. Ndio maana anasema mimi ni chakula kilichoshuka mbinguni, na chakula nitakachowapa ndio hiki, nitawapa mwili wangu. Haleluya.
Amen.
Tunakulaje mwili wa Yesu? Hili ndio somo inabidi uelewe. Unavyokula sana mwili wa Yesu ndivyo unavyokuwa giant. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo unavyokuwa giant. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama mchungaji yule, nakumbuka. Anakuja analia, yuko hapa amekauka. Sema lakini nakuona kwenye juu ya dhahabu. Baada ya miezi mitatu. Kwa nini niweza kuona vitu hapa na nilivyosema nilijua yeye. Nikamwambia mambo yako sasa hivi ya juu utaelewa. Sasa hey, Umeona? Jamani, hey! Kwa nini? Wingi wa Yesu ndani mwangu naweza kuona vizuri, naweza kutamka hata kama sijaona. Naweza kuamua kufuta umaskini kama Yesu amejaa ndani yangu. Kwa sababu aliwapa uwezo wa kufanyika wana. Mama mmoja, mnamkumbuka Dr. Masige? Eh? Mnamkumbuka? Siku moja alinishangaza. Alikuja ofisini. Ndio nawaambia kwamba mtu anaweza kufanikiwa kuona. Haleluya. Kufanikiwa kuona. Alikuja mara ya kwanza kuna kitu alikiona. Halo? Kuna kitu alikiona. Alikuja mara ya pili akasema, baba, mimi shuhuda naitoa hata alivyokuwa hapa naitoa. Ninaomba wiki hii, ninunue kitanda, ninunue godoro, niweke maji, niweke na umeme nyumbani kwangu. Mimi nikabaki kucheka. Sasa mimi nimekuwa Mungu, mbona niomba mimi? Wakati naongea hivyo, nacheka, yeye yuko anatazama. Nasema hivi, wiki hii niweke maji. Nikabidi nyamaza. Haleluya. Alishuhudia kwamba wiki hiyo hiyo aliweka maji, aliweka umeme, alinunua kitanda, akanunua. Unakumbuka nilikuwa nashuhudia wateja walikuwa wakiandamana pale kwa. Watu wanatoka mjini wanapanga foleni. Haleluya. Wingi wa uzima. Wao watakuwa wamepanga dagaa, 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 dagaa. Wamekuja tangu asubuhi wanakuja saa 5. Ukiweka dagaa ba wateja wote wanamia kwako mpaka umalize ndio wauze. Haleluya. Sio mfano, naongea vitu halisi. Nafikiri shuhuda hizo mnasikia. Haleluya. Itatoka Marekani itakufuata wewe. Itakufuata wewe. Wingi wa chakula, wingi wa mashavu. Wingi wa chakula, wingi wa kitambi. Ingawaje urefu unaweza ukapungua ukawa digidigi. Bwana asifiwe sana. Lakini wingi wa nguvu ya mwili, wingi wa Yesu. Yesu ndio maana anasema mimi ni nyie najua mnapenda kula kula vyakula, mimi ni zaidi ya hiki chakula. Hiki ni chakula sasa special kilichopikwa mbinguni na kikashushwa. Hebu nile mimi. Maana ya kula mimi nipokee. Uone. Wangapi wako tayari kumpokea Yesu? Haleluya, haleluya, haleluya. Ubarikiwe sana. Sasa tunampokea Yesu. Hiki chakula tunakilaje? Haleluya. Hiki chakula tunakilaje? Mungu mwenyewe anajua. Mtu atakayekuwa mjanja kala hiki chakula kwa wingi atakuwa bounce katika ulimwengu wa roho. Na kutaka Adam na Eva wakile hiki chakula mambo alishakosea. Mpaka anaweka makerubi. Hebu soma 3:22. Mpaka akaweka makerubi. Akasema hao watu wakile hiki chakula wataishi milele. Mti wa uzima ndio Yesu leo. Yesu ndio mti wa uzima. 3:22.
Mwanzo 3:22.
Ndiyo.
Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya.
Basi huyu mtu alikuwa kama mmoja wetu. Kwa kujua mama kwa sababu amekula tunda la mti wa nini? Sasa hata mtu akimpata Yesu kweli kweli mbingu zinaanza kusema huyu mtu mbona anataka kuzidi viwango? Unamjua Joshua? Alipokuwa anaenda alikuwa anaenda kuwa Mungu. Hello? Maana yule baba alikuwa amemkamata Yesu. Hebu kamata Yesu. Bado unatania. Bado wewe unatania. Hello?
Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake
Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya. Na sasa asije akanyosha mkono wake
akatoa matunda ya mti wa uzima
akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele.
akala akaishi milele. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni.
Kwa hiyo Bwana Mungu sio kichaa, anajua mti wa uzima una nini. Ndio maana tunasema wakati huu tunaishi kwa neema. Wakati ule wa Adamu walikuwa wanazuiliwa, leo ni free, unaweza ukala unapotaka. Lakini wakati ule alikuwa hajatoa hii neema. Ule mti wa uzima akafanyaje?
Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni Ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa.
Ndio.
Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni, na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kulinda njia ya mti wa uzima.
Akaweka makerubi. Ili Adamu na Hawa wasije wakachukua lile tunda tena, kwa sababu wakiendelea kula matunda ya mti wa uzima wataishi milele, hawatakufa. Na watu wanabidi wafe kwa sababu wameshatenda dhambi. Leo Mungu anasema ngoja niwaachie mti wa uzima. Akaja kama mtu Yesu. Yesu anasema mimi ndiye chakula cha nini? Ule mti wa nini? Anasema ndiye mimi. Kula nimekula sasa, mko mnataka kula nini chakula? Na atakaye kula huo mti hata kufa, hata kufa. No. Basi sasa kuna watu wengine hawajui kula kwenye chakula cha Yesu. Hawajui. Naomba leo kwa dakika chache nikufundishe namna ya kula uzima ulio ndani ya Yesu. Bwana sasa sio kuwanawisha watu miguu, hapana. Huu ulikuwa ni mfano Yesu aliotoa. Hello? Na huu mfano ulikuwa unalenga nini? Kutumika. Kitaka kama Yesu masharti. Haleluya. Kuna neno linasema ninampenda nipendaye mimi nini? Kwa maana nyingine Mungu hapendi watu wote. Sikia Mungu anaowapenda. Acha hizi injili za kudanganyika. Watu wote ni waongo. Wewe, yeye anasema mimi Mungu wewe ninawapenda wanipendao. Alafu sio ambao wananitafutao kwa bidii. Ndio wanaoniona. Kwenye nini? Kwenye uchumi. Kwenye nini? Kwenye afya. Kwenye nini? Kwenye ishara, maajabu na miujiza. Kwa hiyo Mungu anatupenda tofauti. Sio kudanganyika na yeye. Halo. Neno la Mungu linatoka kwenye matendo. Unalikiri. Kuna neno la Mungu unakiri unatembea nalo. Ndio. Mpaka hapo unalo kweli. Neno la Mungu ambalo nasema hili la kwangu hili. Unalo? Lipi? Na usidanganye tu wewe. Lipi ambalo kila siku nasema nikitoka hapa niko njiani mwenyewe. Mungu amesema sitakuwa mkia bali kichwa. Alithibitisha neno lake. Mimi ni kichwa wala sio mkia. Haleluya. Kuna neno lolote unalikiri ni la kwako. Haleluya. Kuna neno lolote unaliweka kwenye matendo. Kwamba hili neno nitalifanyia kazi mwezi mzima, alafu neno matokeo yake. Au yote yanakuwa historia kama kitabu cha historia. Tumesoma historia, tukamaliza shule, vitabu tumeweka pembeni. Haleluya. Kuna neno unalifanyia kazi, kuna neno unalitendea kazi. Lipo neno hata moja unalitendea kazi. Alafu useme ngoja nione neno la Mungu ili nilipime. Nasikia neno la Mungu lina matokeo, wewe nipime hili neno tuone. Ngoja nitembee nalo miezi mitatu, nalifanyia kazi, alafu nalikiri. Umewahi kujaribu? Sasa kama hujajaribu neno la Mungu unasemaje unampenda Mungu? Huwezi kupata uzima wa Yesu. Anasema atakayesikia maneno yangu. Soma Mathayo 7:24. Atakayesikia maneno yangu, maana maneno ya Mungu ni maelekezo ya Mungu, namna ya kushinda vita hapa. Haleluya. Namna ya kumiliki na kutawala. Yako kwenye Biblia, Biblia inatuelekeza namna ya kumiliki kuliko wengine. Hivi vifaa vya kiroho unavyo hapa, navitoa kwenye neno la Mungu nikikupa, ukitumia, wewe unauza kabla nimevitoa wapi? Kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu unapoamua kulitendea kazi, linakuwa na matokeo. Haleluya. Huku ndiko hapo unanyonya kwenye uzima wa Yesu. Haleluya.
Mathayo 7:24.
Ndio. Wewe ni mwerevu, ni mpumbavu? Wewe ndio unajua. Tuendelee hata kwa hapa tuendelee. Bwana sasa. Haleluya. Kwa hiyo usilalamikia Mungu. Hujajua namna ya kufiga, hujajua namna ya kunyonya kwa Yesu. Hujajua namna ya huyu Yesu akupe chakula chake kikushibishe. Bwana asifiwe sana. Kuna mama mmoja kwenye Biblia, mmoja tu, enzi za Yesu, mama mmoja alimshangaza Yesu. Na huyu mama, Yesu alisema hivi, pale injili yangu itakapohubiriwa, habari za huyu mama zitatajwa. Alafu Yesu alipofufuka, wala kumtokea mtume mkuu kwanza, alimtokea huyu mama.
Wakati Yesu anafufuka alimtokea huyu mama wa kwanza kabla ya mtume aliyowaachia kanisa. Halo? Mimi najitahidi zaidi. Unajua Mungu anaangalia Mungu. Wakati wa unyakuo unaweza kusikia washika wangu wanaondoka, mimi bado nasubiri. Wakati mimi inabidi niondoke wa kwanza tu. Sasa baba ameondoka. Alafu mimi mfano. Sasa angalia Yesu alipofufuka. Halo? Hakumtokea mtume yoyote kwanza, alimtokea huyu mama ambaye wala hakuwa mtume. Yohana Mtakatifu sura 12, angalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huyu alikuwa ni nani? Mariamu, dada yake Martha. Mariamu dada yake Martha aliwahi kufanya tendo la upendo kwa Yesu. Yesu akasema, huu moyo umependa. Haleluya. Naye anawapenda wafanyaje? Wengine pembeni wakazidi kunungunika. Sasa mnanungunika nini? Huyu dada amependa. Na kwa sababu hiyo, popote injili yako itakapohubiriwa, ni wewe leo nimeondoka, jina lako litatajwa. Hata leo ndo miaka 2000 hata leo natimiza unabii wa Yesu. Karibu.
Mathayo 26:13. Amini nawaambieni, kila patakapohubiriwa injili hii.
Na tupe nani alifanya nini huyu mama? Anzia juu.
Yohana
Yohana 12, sura 12.
12 mstari wa kwanza anasema, basi siku ya sita kabla ya Pasaka,
Anzia Endelea, endelea. Wewe una mashaka. Yohana sura 12
Yesu alifika Bethania alipokuwa Lazaro, yeye ambaye Yesu alimfufua katika wafu.
Ndio.
Basi wakamwandalia karamu huko, naye Martha akatumikia, na Lazaro alikuwa mmoja wao.
Siku moja Yesu alitoka mchoko akaenda kwa nyumba ya Simoni. Baba mmoja alikuwa anaitwa Simoni. Basi akamwandalia chakula. Wakati wanakula, mama mmoja ndo alifanya tendo ile ambalo lilimchukua Yesu. Haleluya. Mpaka Yesu akamwambia mwenye nyumba, nilipofika sijaona unaninawisha miguu, sijaona unanipetipeti, sijaona unanipenda. Simoni, sijaona upendo huu, lakini huyu mama ambaye amekuja kwako akanikuta amefanya jambo kubwa. Endelea.
Basi wakamwandalia karamu huko, naye Martha akamtumikia, na Lazaro alikuwa mmojawapo na wale walioketi chakulani pamoja naye.
Ndio.
Basi Mariamu akatwaa ratili ya marhamu ya nardo safi yenye thamani nyingi.
Basi Mariamu akafanyaje?
Basi Mariamu akatwaa ratili ya marhamu ya nardo safi yenye thamani nyingi, akampaka Yesu miguu, akamfuta miguu kwa nywele zake.
Akampaka Yesu miguu. Huyu mama angalia alivyokuwa amempenda Yesu. Haleluya. Alinunua marhamu, marashi makali yenye shekeli 300. Shekeli 300 ukiconvert ni dola 5,000. Dola 5,000 ukiweka kwenye hela ya Tanzania ni almost milioni 14, 13. Hayo marashi yalikuwa yanauzwa. Akaenda akayanunua, akapaka miguu ya Yesu. Alafu amaliza kumpaka, akapangusa kwa nywele zake. Huku Yesu amewapangusa kwa taulo yake miguu wanafunzi wake. Huyu mama kale, haleluya. Angalia huyu mama anaanza kusikiliza Yesu alichokifanya. Haleluya. Akampangusa kwa nywele zake.
Akamfuta miguu kwa nywele zake, naye nyumba pia ikajaa harufu ya marhamu.
Marashi yalikuwa makali, nyumba ikajaa marashi.
Basi Yuda Iskarioti, mmojawapo ya wanafunzi wake.
Judas. Halo, ukitoka sadaka kanisani huwa vipo vinavyoangalia sasa, huyu anajipendekeza huyu sasa. Haleluya. Hata leo hapa. Haleluya. Angalia mama ametoa sadaka yake kwa Yesu kwa mahesabu yake.
Basi Yuda,
Yuda Iskarioti akaanza mwizi. Sikia.
mmojawapo wa wanafunzi wake, ambaye ndiye atakaye kumsaliti,
Kwa sababu ndani yake ilikuwa roho ya usaliti. Hata chochote kinachofanyika kizuri kwa Yesu anaona ni kibaya. Ingawaje analeta hoja kana kwamba iko sahihi.
akasema, mbona marhamu hii haikuuzwa kwa dinari 300
Akasema, kwa nini marashi tu ndio kwa dinari 300?
wakapewa maskini?
Alafu tukawapa Maskini hii hela. Kana kwamba anawapenda maskini.
Naye aliyesema hayo si kwa kuwahurumia maskini,
Si kwa kuwahurumia maskini. Halo. Kwa makini sana kwa kanisani. Si kila mtu anayeleta hoja nzuri kanisani ana nia njema.
Amen.
Si kila yote anayekupa ushauri ingawa inaonekana mzuri, sio kwamba ni mwema. Uwe na jicho la kuona. Angalia wanakula watakufilisi. Unajiuliza kwani nimetoa shilingi ngapi? Ukihesabu kwa mwezi yote ni 10,000. Ufilisi. Utadhania na kushauri vizuri. Kumbe anajua ukitoa utabarikiwa. Pepo lililomo ndani mwake linajua huyu mtu akitoa pale atabarikiwa. Halo? Na sasa kwenye hiyo madhabahu pengine yeye ameshindwa kwa sababu hajataka kuacha uzinzi. Dada mmoja, mwezi ukamaliza maskini, kwa kawaida tu Mungu ndiye aliumba mbingu na nchi, maskini watakuwepo na matajiri watakuwepo. Haleluya. Anasema acha nifanyie mimi kwanza. Alafu maskini mnao mtafanyika baadaye. Mnao siku zote.
bali mimi hamnami siku zote.
Haleluya. Lakini injili nyingine nawaambia popote neno hili itakapo, hili jambo huyu mwanamke aliyenifanyia jambo hili, injili mambo yake yatapata. Bwana sasa. Najua kesho mtokea Mariamu. Mariamu na Martha ndugu yake walikuwa bilionea. Kuna uchumi wa hali ya juu sana. Mpaka walikuwa wanafadhili injili ya Yesu. Kwa tendo ile alilofanya Mariamu. Na huyo Mariamu ndiye alikuwa dada yake na Lazaro ambaye alifufuliwa na nani? Bwana sasa. Wangapi walikuwa wanakufa Israeli? Mbona alienda kumfufua dada yake na Mariamu? Kwa nini? Wangapi walikuwa wanakufa? Unaona? Lazaro alikuwa anakufa tu.
Hapana.
Mbona Yesu alimgharimu kusafiri kwenda kumfufua? Unafikiri kwa sababu gani?
Kwa sababu ya upendo aliofanya Mariamu,
Mariamu anasema ndugu yake na rafiki yangu hawezi kufa. Ndio Yesu anasema atakayekula chakula hiki ataishi, atakayekuwa rafiki yangu. Hivi vitu vingine hivyo vitakugusa. Utakuwa kwenye gari, watu wote watakufa, utabaki mwenyewe. Halo? Atakuwa anakufa, lakini alisikia ndugu yake na rafiki yake Mariamu amekufa, sema no, twende bwana tumuamshe. Alafu akamwambia Mariamu, si nilikwambia ukiamini utaona makuu. Leo hii Lazaro anafufuka. Anasema najua atafufuka wakati ujao. Sema wewe. Nasema sasa hivi. Lazaro toka huko, Lazaro akatoka. Haleluya. Nampenda wapenda. Jifunze kumpenda Mungu. Kwa mali zako, kwa nguvu zako, kwa akili yako. Utamwona Mungu anakupeleka viwango vya juu sana. Vya juu. Vya juu sana. Nimeshuhudia. Nimewashuhudia watu wamependwa, wamewekeza kwa Mungu mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu. Haleluya. Nimeshuhudia Mungu akiwapa watu maarifa ambao hawakuwa na maarifa. Leo unakuta ameshikilia maiki anaongea vitu vya hekima hali ya juu. Anavitoa wapi huyu? Bwana amemsaidia. Nimeshuhudia Mungu anabadilisha uchumi wa watu. Waliojitia kiherehere kwa Yesu, anabadilisha uchumi wao. Leo wanalindwa na wanatembea na mabodyguard. Bwana Yesu asifiwe sana. Jaribu kupunguza vitu vingine ambavyo havina faida. Hebu fanya hiki chenye faida. Ndio ujumbe Yesu anaotupa leo Alhamisi. Hapa anatufundisha upendo na utumishi. Haleluya. Nimeona Mungu akiwainua watu wa chini na kuwapandisha juu. Haleluya. Nimemwona Mungu kanisa hili, acha vingine vya huko nani. Kanisa hili. Na mkono yule mama anayeshuhudia leo hajaokolewa. Alikuja kanisani viatu viwili tofauti. Amen. Sijui anamwaga, ana viwanja vitatu. Bunda sijui wapi sijui wapi. Juzi alisema anajenga. Alivyoamua kuingia mzima. Namalizia kusema hivi. Yesu anasema atakayeiona nafsi yake ataipoteza. Atakayepoteza nafsi yake atafanyaje? Halo? Uchumi.
Wako ukikataa kumtumikia Mungu utaupoteza. Haleluya. Lakini ukianza kumtumikia Mungu utafumuka.